Idara tofauti za serikali kutoka kaunti ya Kilifi zimejumuika na wakazi kwa lengo la kutangamana na kujenga uhusiano.
Tumeona hii ni njia moja ambayo inaweza kutufanya tufanye kazi wote kwa karibu na ili tuweze pia kujumuika na jamii. Isiwe tu kila mara vile tunakutana na ni jamii wakati tu wamefanya makosa ambao tunaenda kuwakamata wakivunja sheria. But hii imekuwa ni njia ya kuweza kuwa karibu na wao ili pia tuweze kukua na ile good police and public relation and all other watu wale wote wa judicial, I mean criminal justice system.
Michezo mbalimbali yaliandaliwa katika Chuo Kikuu cha Pwani mjini Kilifi ili kuwaleta pamoja maafisa kutoka idara ya mahakama, polisi wa idara ya mashtaka na wanabodaboda pamoja na wakazi ili kuhamasisha kuhusu ubora na kuelewa jinsi ya idara za serikali zinavyoendesha kazi zake.
Na tuko hapa ili tuweze kuja pamoja, tushirikiane na jamii na pia kama mashirika ambayo yanahudumia jamii kwa haki, the justice system, ili tuweze pia kuhamasisha jamii kuwa sote huwa tunafanya kazi pamoja.
Tunatumia sports kwa sababu sports ndio lugha rahisi sana ya kuleta watu pamoja. Unaweza angalia venye hapa kumejaa toka asubuhi, imejaa pomoni, kwa sababu unapotaja tu michezo basi watu hujumuika mara moja.
It also boosts communication, it boosts trust among the court users, and also it's a good way of relieving stress. Hii kazi inafanywa si rahisi. Wote washikadau, kila watu mtu ako mahali pake, and the work is very stressful. So when you come out here, you relieve all that stress.
Kupitia michezo hiyo iliyojumuisha idara tofauti ya wafanyikazi wa serikali na raia katika Chuo Kikuu cha Pwani, kaunti ya Kilifi, urafiki na upendo wa kudumu ulionyeshwa. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Fenigudu Auma.